Lugha rahisi ni kwamba unapotamka nadhiri, malaika na rekodi. Nadhiri ni kama njia ya kuprovoke majibu ya kimungu au kuprovoke uwezo wa Mungu, na mara nyingi unakuta kwenye nadhiri watu wanajibiwa mambo yao kwa haraka sana. Lakini ukishatendewa kile kitu, usipotimiza ile nadhiri, umetengeneza balaa na mikosi kwenye maisha yako. Lakini andiko linasema kwamba usije kwa mfano ukauliza kwa nini hujatimiza ile nadhiri, unasema mimi nilikuwa natania tu. Anasema usije ukadhani kwamba yule malaika aliyesikia ukitamka yeye anaelewa masuala ya kutania. Aha, mchungaji unamaanisha nini hapa? Vivyo hivyo, kwa vile maneno yana nguvu ya sio tu kubadilisha tabia, lakini na kutengeneza kitu fulani kwa ajili yako, usije ukajitamkia maneno ya mzaha ambayo ni mabaya, kwa sababu kuna nguvu za asili ambazo zipo hazijui mzaha. Maana hizo nguvu sio Mungu mwenye akili, ni nguvu kama umeme.